Arise from sin. Dhambi itaondoa utukufu wote, na wapendwa wana dhambi za siri. Biblia inasema wana majina kuwa hai lakini wamekufa. Isaya, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Dhambi inaficha uso wa Mungu. Na hata ni dhambi ndogo kiasi gani, dhambi ni dhambi, wapendwa. Usiishi maisha ya kutojali, don't live a careless life. Huwezi ukamkemea shetani ambaye unashirikiana naye kila siku. Toka! Toka! Wewe unanikemea na wewe. Wewe mbona ni mwenzangu? Mbona tuko chama kimoja wewe sasa? Unanikemeaje? Mbona ukija mbele za watu unajifanya unanikemea afu tukiwa tuko pamoja? Ngoja nikwambie kitu. Mmoja tunahitaji shughulika nayo, shughulika na dhambi. Deal with it. Kuna dhambi nyingine haziondoki haraka, lakini jitahidi, pambana. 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 Huwa nawaambia hivi, hakuna maana ya kuwa kanisani ukatumika tukuona alafu mwisho ukaishia kwenda motoni. Mwisho ukakosa mbingu kwa sababu ya uzembe. Haina maana. Haina maana kabisa. Dhambi inauficha uso wa Mungu. Anasema maovu yenu yameficha uso wangu. Na hapo ndipo mtu afanye tathmini mwenyewe ajue Mungu ni wa rehema. La. Sasa hapa ni mtu ashughulike na maisha yake. Yaani wewe ndo mchungaji wa kwanza wa nafsi yako mwenyewe. Unataka kuwa mjanja mjanja fine, lakini ujue mwisho whatever you sow is what you are going to reap. Lazima uazimie kwamba Mungu, natamani nisichafue mavazi yangu. Lord, I don't want to put any dirtiness on my cloth. Mavazi yangu yawe meupe, Mungu nisaidie. Kuna watu wengine wameokoka lakini midomo yao haijawahi okoka. Ukiingia 18 za kwake anakuchana chana live. Ameokoka na Yesu ni Bwana. Kuna wengine kusengenya, yani ndo wana masters wanatafuta PhD sasa hivi wanasubiria dissertation tu. Na wasengenyaji wanaanzaga hivi, mpendwa, yani Mungu atusaidie kabisa. Yani ukitaka ujue ni msengenyaji, sawa, iko hivi. Yule unayemsema akitokea, kama una ujasiri wa kuendelea kuongea, ulikuwa msengenyaji. Lakini kama hauna ujasiri wa kuendelea, maana ulikuwa na msengenyaji. Au unayemwongea assume angetokea. Kama ungekuwa na ujasiri wa kuendelea kuongea, yeye angetokea, ungebadilisha mada haraka haraka ukaanza kuongelea mpunga. Jua wewe ni msengenyaji tu. Kuna wengine mmeonga lakini mawazo yenu hajawahi okoka. Mawazo yako hajaokoka. Kuna wengine lakini mikono yao haijawahi okoka. Wengine hata hofu ya Mungu hata chembe hawana. Hata toba hawana ndani. Hata umtishe atishiki. Amka ushtuke. Useme my God is heaven. My God is God. Lengo langu ni Mungu, nimuone Mungu, sio nione watu. No, God. Dhambi za siri inaficha uso wa Mungu. Dhambi inaondoa utukufu. Warumi 3:23. Na dhambi ni rahisi. Ukisikia unaona jambo moyo wako unaenda mbio, mapigo yanaongezeka. Jua tayari. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi inapunguza utukufu, inaondoa utukufu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo hauwezi ukang'aa. Hata ukitabasamu bado unajilazimisha. Why? Utukufu umeondoka. Ikabodi. Utukufu wa Bwana umeondoka tayari. Moyo wako haujakubali kuacha. Mimi naona lakini ana maisha ya siri na ajue mwenyewe. Arise from sin. Kuna dhambi imekung'ang'ania kabisa, imekushikilia huku ipo na wewe ukienda mwambie Mungu sasa, I want to cut that. Nataka niwe huru Mungu. Nena mbele ya Bwana kwa machozi, mlilie Mungu, mwambie Mungu nataka nitoke kwenye maisha. Nitakaa hapa mpaka lini? Mungu umejaa rehema, nirehemu, nisaidie nishinde.